Utepeni. Mashirima.
Naam, bila shaka siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 hadi saa 2 huwa kuna Utepeni ambayo inapeperushwa mubashara kupitia Radio Citizen na Lincoln Njogu. Na wiki hii walikuwa katika eneo la Kawangware ambapo wanasiasa pamoja na wananchi waliweza kuwa na mjadala kuhusiana na yale ambayo wanatarajia kufanyika ifikapo Agosti tarehe 9. Lincoln Njogu alikuwa naye Christine Ojambo.
Bila shaka ni furaha iliyoje hii leo tuko kwenye mtaa wa Kawangware ni jijini Nairobi. Kwa hiyo mjadala unaanza mara moja. Masuala ambayo utajadili hapa bila shaka yanamhusu mwananchi wa kawaida, masuala ya maji, masuala ya barabara, maendeleo, mambo ya afya na vile vile siasa pia.
Lakini tuingie katika kaunti hii ya Nairobi, hasa eneo hili la Kawangware, na wakazi tuliofika hapa tuulizane tu maswali. Viongozi ambao wanataka viti tofauti tofauti wamekuja kwetu, wao wana ajenda zao, lakini sisi wenyewe tuna ajenda za aina gani?
Asante sana watangazaji wa Citizen kwa kunipea hii fursa. Kwa majina naitwa Moses Vidolo, mkaaji wa hapa Dagoretti Kusini. Tunataka kiongozi ambaye atatuhakikishia usalama katika hii sehemu ya Dagoretti South pamoja na Dagoretti North. Jambo lingine tunataka kuhakikisha kwamba tuko na maji ya kutosha, maana kuna wale watu ambao bado wanapitia shida ya maji. Hatuna maji ya kutosha, ingawa serikali imejaribu kiasi, lakini bado. Alafu upande wa maisha kuna zile familia ambazo hazijiwezi. Tunafaa wale viongozi wanaenda hapa wanajua ni watu wangapi wako na shida, ndio ili wanaweza kuwapea ile support.
Tunaomba yule kiongozi ambao atachaguliwa haswa aangalie mambo ya usalama katika Dagoretti North. Ya pili aangalie mambo ya environment, ni mbaya sana. Ya tatu aangalie mambo ya elimu. Elimu iko chini sana. Haswa Dagoretti North, State House iko kwa Dagoretti North, lakini aibu sana watu ambao tunakaa hapa Dagoretti North. Tunaomba kiongozi ambao atakuja, haijalishi atatoka mrengo gani, haijalishi atatoka jamii gani, lakini akuje akomboe watu wa Dagoretti North.
Kazi pia vijana pia hawana kazi hapa Dagoretti. Tungependa mbunge ambaye anaenda kuchaguliwa kwa uwezo wa Mungu mwezi wa 9 aangalie sana hiyo mambo ya job.
Wale viongozi ambao watapata hivyo viti waangalie vile wanaweza kuboresha talanta zilizo kwa vijana. Wanacheza vizuri, wanakosa vitu fulani. Inaweza kuwa wanakosa mipira, jezi ya kucheza, pengine viatu, na pia kutengeneza uwanja ukuwe vizuri.
Dagoretti North tuko ile enzi ya ukoloni, ati maji inakujaga Tuesday jioni, Wednesday wamama wanalala nje wakichota maji mpaka saa 8 juu kesho yake itaenda. Nairobi kweli imefika wakati kama huo? Si inafaa maji iwachiliwe tu ikuje throughout. Badala ati sijui kujange Jumanne wamama wanapigana kwa mifereji usiku. Tunafaa maji iwachiliwe. Kwa hivyo hii inamaanisha uongozi ni mbaya. Na uongozi tunaanza kunyorosha kuanzia MCA kwenda juu. Tuweke watu wa ngwana. Na hapo kwa governor tuangalie mtu mwenye hata waachilia kiti, ati atasturiwa sturiwa waachilie, angalia mtu mwenye atakaa hapo ashikilie kiti kabisa. Najua mmeshika area.
Tunataka kiongozi mwenye ataingia mahali pale atutengee mahali. Tuko na soko hapa Riruta ambayo imemaliza miaka 20 ile nimeishi Riruta haijawahi jengwa. Haijawahi jengwa. Tunataka kiongozi mwenye atakumbuka kuna watu wafanyabiashara wanafaa kufanya biashara. Namba 3, tunahitaji basari. Basari yenye itatufikia sisi.
Takataka. Hili suala la takataka limekuwa ni suala la tonda ndugu kwa muda mrefu eneo hili letu la Dagoretti North. Rais alikuja na huyu ambaye anaitwa Jenerali Badi, akaanza kazi nzuri sana mwanzo mwanzo. Tulikuwa tunaona magari kama zaidi ya 50 yanasoa taka kila siku. Lakini kwa siku hizi hivi karibuni tumeona kumekuwa na uteketevu wa kazi.
Tena yule atachaguliwa hapa, tafadhali turudishiwe hii kaburi yetu iko hapa, tulinyang'anywa kama sisi wa mama.
Kuna ishu ambayo imekuwa ni kubwa sana, ishu ya basari na ukabila. Kwa hiyo Sasa nafasi ni yenu kama viongozi, wananchi wako mbele yenu, tafadhali mjitambulishe, kisha baada ya hapo tujadili hayo maswali.
Chagua kiongozi ambaye anaelewa mahali anaishi. Usichague kiongozi kwa sababu ya uwezo wa hela alizo nazo. Pia chagua kiongozi ambaye mnaishi naye karibu. Especially ikifika kwa kiti cha MCA, chagua mtu ule ako karibu na wewe.
Mambo ya bursaries, Waithaka tunajua Waithaka, hiyo kitu inapeanango na kujuana.
Ahadi yangu ni kuhakikisha kwamba nafanya kazi na wizara zote ambazo zitaboresha infrastructure ya Dagoretti South. Mimi nitakuwa mbunge wenyu na nitawafanyia kazi kila siku. Nitaenda kutafuta pesa na fedha kwa mbalimbali kuhakikisha sasa nitasaidia watoto yatima na watoto walemavu kwamba wako na basari za juu na inawasaidia kila siku kwa maisha zao.
Riruta Ward ni moja ambao haina hospitali. Tumekuwa na shida ya hospitali katika Riruta, watu huenda Kawangware ama kutafuta usaidizi Motoine. Kwa hivyo nasema ya kwamba katika miaka yangu 5 nita make sure kutakuwa na hospitali ya level 4 hospital ndani ya Riruta.
Pesa ya kutengelezea group ya youth empowerment na women empowerment, hiyo pesa Gatina Ward yenye ambayo mimi kwanza nitaongelea sana. Vijana wetu wapati pesa ya empowerment, ya youth empowerment, hiyo pesa haijaipatikana, lakini groups wametengeleza, wamepeleka huko mingi, lakini pesa ikisikana imefika, haionekanangi ikifika kwa vijana.
Watu wa Kawangware wamedharauliwa sana, ati wao ndio wao peke yao wanajua mambo ya takataka inatupwa kwao. Nani aliwaambia takataka lazima itupe Kawangware na ikose kuchukuliwa? Na tuko na vitengo ambavyo zinafanya kazi ya kuchukua takataka. Nani alisema maneno aina hiyo? Sisi tuko Kenya and we are telling them you cannot come here mtuombe uongozi, tuwapatie uongozi, alafu mkose kutufanyia kazi.
Tukiongea mambo ya insecurity, kuna ni tatizo ya kuanzia youth empowerment, hawana kazi. Serikali inapeana nafasi za kuajiri vijana ambao vijana hao ni kazi ya MCA kuhakikisha vijana wake wanaandikwa kazi na serikali. Hiyo nitahakikisha nafasi hizo zimepeanwa kulingana na watu wanaostahili.
Mheshimiwa akikuwa na regarega kwa kazi ovyo ovyo, tumempea, tunamwendea kwa ofisi, tunamtoa, tunaweka mtu wetu, si ndio?
Tuna mambo mengi sana ambayo tungepata viongozi wazuri watutumikie, watupende. Mtu anauza aje basari, ndugu yangu, na watoto wako walemavu eh? Unapata wamama wanasumbuka. Mimi nasema hivi pale Dagoretti North, mkinikubali na mnichague kama mbunge wenu 2022-2027, nimeahidi kwa siku 100 nitajenga special needs center, therapy center kwa kila shule, ili wamama wote walio na watoto walemavu wakapata afueni kidogo, wakaenda wakaacha mtoto naye aende sokoni. Kwa sasa hivi wamama wengi walio na watoto walemavu hawana afueni, unapata hata sokoni hawawezi enda. Nimesema tena kwa siku 100 Dagoretti North. Sasa mtaanza kuhama kutoka South muje North. Nataka tujenge maabara ya tarakilishi, computer labs, ili watoto wachanga waanze kufunzwa mambo ya programming, animation, coding. Haya masomo ya Mr. and Mrs. Kamau ni masomo ya 1920. Masomo ya 2020 ni masomo yanaitwa programming, coding, animation na vitu kama hivyo.
I know what I can do in Kawangware to progress it from where it is and where it's supposed to be. Kwa maji hiyo tumeongea juu yake. Tunaona maji inachimbwa kisima hapa, kisima pale, kisima pale. Hiyo ni bad planning. Na hiyo bad planning inafanya maji kauke, watu wakiombea maji inatoka Ndakaini na wapi na wapi, haifiki huku. Kwa hiyo kwangu nita make sure maji inakuja ikiwa safi. Maji safi kwa kila mwananchi ambaye kwa Kawangware. Jambo la pili ni mambo ya masomo. Yenyewe ukisikia mimi naitwa mwalimu, I have the content of education and I know what it means to be educated. Ukisoma leo unakuja shule, kesho unafukuzwa. Kesho unaenda shule na sababu unapewa bursary ya giribiri. Hiyo giribiri italipa term mzima kweli? Mimi nita make sure wale ambao ni bright students watapata scholarship ambayo itakuwa fulfilled. Why? Right now I'm working with NGOs and I know what we do in the NGOs. Kwa hivyo capacity ya kusaidia, najua tunasaidia. For right now in our country Kenya, I have more than 2644 orphans ambao wana get scholarship na wanasaidiwa na watu ambao mimi najua ni nani.
Mimi masuala yangu ni masuala ya Article 43. Sema Article 43. Kwa sababu tayari tuko huru, tuko na katiba, tuko na hizo vitu zingine zote. Kila kitu unaahidiwa hapa iko kwa katiba, hakuna kitu mpya unaambiwa hapa. Ile kitu uangalie ni uongozi, ni mtu anajali. Na ukitafuta kura unatafuta kwa vitu viwili. First of all, you run on promise, kama nakupatia ahadi zangu, na kitu cha pili you run on record. Umefanya nini kule kwenye umetoka? Can we trace kule umetoka? Kwa hivyo kitu cha kwanza mimi, Article 43 number 1, housing. Wengi wenu hamna nyumba, lakini tuko na landlords kule kwingine, si ndio? Hao landlords hawatuchukii, hao ni marafiki zetu. In fact wanatuombea tupate kazi tuwalipe. Sisi ndio kitega uchumi chao. Lakini sewage imejaa mtaani, maji hakuna. Na ningependa niwakumbushe hivi, Dagoretti North is the headquarters of Kenya. Rais anaishi wapi? Dagoretti North. Headquarters ya Maji House iko wapi? Dagoretti North. Kila kitu chenye tunataka kiko hapa Dagoretti North. Ati sisi ni headquarters ya kila kitu, na stima hakuna, tunahepa maji, watu wetu mitungi zimejaa kila pahali. Hello, mnanipata? Nataka kumaliza kwa kusema hivi. Kiongozi, let us not complicate leadership. I do a lot of English elsewhere because I'm a policy person, lakini uongozi sio kitu kigumu. Uongozi ni mtu wa kwanza, ule anasimama mbele yenyu. Unajua tip of the spear, si ndio? Mkuki iko na ile mbele yenye inadunga. Si ati wale watu wa huku nyuma ni less. Mimi ningependa mnipigie kura, sio kwa sababu ati niende niwaletee hizo vitu zingine. Nataka muende muwakilishwe, sauti yenu isikike. Ningependa kuuliza maswali because MP akikuja akikwambia ati hakuna pesa, and parliament is a budget making body. Pesa inagaiwa huko, alikuwa anafanya nini?
Haya, sawa.
Ningeomba wana Dagoretti North mnipigie kura mtu ambaye anajua kazi.
Asante. Asante.
Dakika sekunde tatu, sekunde tatu, sekunde tatu, sekunde tatu tu tafadhali, tafadhali.
Kwa sababu ya muda umekwisha. Muda umekwisha. Mpe mwingine nafasi.
Sawa sawa.
Mpe mwingine nafasi kwa sababu ya muda.
Sekunde tatu. Ningependa niwakumbushe hivi. Chama cha DAP kiko Azimio, rais wetu ni Raila, gavana ni Igathe, MP ni Maliba.
Nataka niwaambie vijana wote, kina mama na wazee, wakati ni sasa. Umenielewa? Wakati wetu ni sasa. Tusichaguliwe viongozi, tusiletewe projects kwetu. Tafadhali na nawasihi.
Sitaki kuleta makelele mingi, tushikane mikono youth, tuelewane youth, tushikane mikono, tuweke akili zetu pamoja. Tunataka mtu ambaye ataleta miradi.
So mimi namuomba this time round, hii miezi 2 imebaki, nyi mkae chini mchiangalie the leadership yenye mnataka hii mtaa. Mkitaka leadership mbaya muletewe na mtu, lakini mkitaka leadership mzuri, nyie wenyewe mwanze kuangalia ni nani mnaweza push. Na mkiangalia hata mama zetu siko hapa na vijana wako hapa, mandugu, ukiangalia hata kama ni mama unataka kuchukua, sasa lazima uangalie kitu nzuri ndugu yangu. Na pia tena ukiangalia kitu nzuri, hata kama ni mama pia lazima uangalie mtu courageous. Viongozi wengine tunachagua ni watu waoga. Lazima mchague watu strong. Mtu anaenda kupush mupate maendeleo mitaa yenu.